Ambapo unakumbuka kuwa kulikuwa na mzozo kati ya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na kampuni za maji, ambapo wakazi wa Murang'a wanateseka wakitafuta maji safi ya kunywa na matumizi ya nyumbani. Kampuni ya kusambaza maji ya Murang'a imekuwa na malumbano yasiyoisha na serikali ya kaunti hiyo. Victor Kinuthia anatupasha zaidi moja kwa moja kutoka Murang'a.
Naam, shukran na kupata vizuri na wakati huu tuko katika mkodo unaojulikana kama Gwatera na uko hapa jiji la ama mji wa Murang'a na naomba mpigaji picha wetu aweze kutuelekeza ndio tuone wale wananchi wamejitokeza ama wenyeji wa Murang'a wamejitokeza kuchota maji kwa mkodo huu. Na kama unavyoona ndio wale watu walianza kuteka maji kuanzia alfajiri na mpaka sasa wanaendelea kuja. Na jambo la kushangaza ni kuwa inahofiwa kuwa kampuni ya maji ya Muwasco iliweza kufunga maji hapo jana, na wananchi ama wenyeji ambao wanapewa maji na hiyo kampuni wanaendelea kupata taabu, wanaendelea kukosa maji. Na hapa Murang'a kuna hospitali, kuna shule na hapa tuko na wananchi ama wenyeji wa Murang'a ambao wameweza kupata shida kubwa sana kwa kukosa maji, na ningependa tuzungumze nao ndio watuelezee shida yao ama nini wangetaka ifanyiwe. Nataka tuongee
Niko hapa, nilikuja hapa kitu saa 12 asubuhi. Hii ni siku ya pili tumetafuta maji hapa Murang'a tupate maji. Ningeomba gavana wetu Mwangi wa Iria wajue vyenye watafanya watatue hii mambo ya maji. Hii mambo ya maji imetutesa kama sisi kama wakaaji wa Murang'a. Sasa kama mimi nilikuja hapa niko na mtoto mdogo, hii maji si safi ya kunywa, hii maji ni baya, haiwezi tumika kwa nyumba, ni ya kufua tu nguo, tunateseka sana. Ningeomba hata serikali kubwa ingilie hii mambo.
Na kuna mtu mwingine ningependa tuongee na yeye hapa karibia ndio tuelezee.
Aya, mimi nasema shukrani kwanza kubwa sana kwa sababu nyinyi kukuja hapa. Kitu ya kwanza mimi nimesema ni shukrani sana kwa nyinyi kukuja. Kitu ya kwanza mimi nasema si tunateseka sana na maji kwa sababu tumeumia sana na maji. Kitu ya kwanza tuseme hii watu wasikizane ama waelewane, kwa sababu hii maji tunataka ipatio government, ipatio governor maji ndio tukunywe. Hata jana tulikuwa kwenda kufungua huko kwote kulikuwa kumefungwa, kwa sababu tunataka tusaidike ni maji, kila mtu mwenyeji wa kunywa maji eli ya Murang'a yote, kwa sababu penye tulikuwa kufungua hiyo maji tukupata, tulifungua na hiyo mambo ikafanyikana na ikakuwa ni swali, kwa sababu hata sewage tunapiga, kwa sababu ndio sewage iwezi piga bila maji, ndio zimepiga kwa sababu mjana tulifungulia maji na tulikuwa mpaka na gavana, tulikuwa wote na tukafungulia maji, tukasema ni shukrani kwa gavana. Sasa achukue hiyo kiti atueleze vizuri sasa. Asanti.
Na baadhi ya wakaaji wa Murang'a wamekuwa wakilalamika kuwa kuna mradi ambao unajengwa kupeleka maji Nairobi na bado watu wa Murang'a hawajapata maji ya kutosha. Ningependa tuongee na mmoja wa wakazi wa Murang'a atuelezee maoni yake kuhusu huo mradi.
Asante sana Citizen kwa kufika Murang'a, na kwa majina naitwa Peter Mbogwa na mimi ni mkaaji wa Murang'a na ni mtetezi wa hali ya ama rights za wananchi. Kwa hivyo hii hali ya maji imekuwa ikisumbua wananchi sana, na tumejaribu vile tungefanya, tunaongea kwa magazeti, kwa maredio, ndio kuonekane vile wananchi wa Murang'a wanasaidika maji. Shida hii tumefanya survey na tumeona ile shida kubwa sana ambayo iko hapa Murang'a sana sana ni sababu ya kampuni za maji. Kampuni za maji operate ni kama private companies. They operate like private companies, na sasa wao ni kama haja yao ni profit. Kwa hivyo vile wanafanya hawaenezi maji kwa njia kubwa kwa wananchi, lakini pia wanalipisha maji ghali sana. Kwa hivyo maji haifiki kwa wananchi kwa njia ile inafaa ama kwa wingi, lakini wanalipisha maji ghali sana. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida inakuwa ni ngumu sana kupata maji. Kitu kingine ni kuwa wamekuwa waking'ang'ana na county government ambayo inaongozwa na Governor Wa Iria, kwa sababu, na hiyo ni kitu tumeangalia, maji ni function ya county government, na county government under constitution iliambiwa iangalie maneno ya maji katika county zao, lakini sasa hizi kampuni sababu zina operate like private companies na they are out, wako hapo nje ndio watengeneze faida.
Inaonekana hata wakipewa pesa za donation, wakipata pesa za serikali nyingi wanaziweka katika pande ya profit, lakini hawaziweki kupatia watu maji. Na sasa county government imeonelea ni afadhali hizi kampuni zote zikuwe operated under the county government, ndio ziweze kueneza maji kwa wingi, na ndio pesa za county na pesa za national government na pesa zile wanapewa donation ziweze kuweka maji kwanza kabla hawajaangalia maneno ya profit. Kitu kingine ambayo ningependa kusema ni kwamba, ya mwisho ni kwamba hizi kampuni hata zimeanza sasa kufanya utapeli ambayo haifai. Jana tuliona wakienda wakafunga maji na hata hawajali kama kuna watu wako hospitali na ni wagonjwa, kama kuna watu ambao wako na shida kama watu wazee ambao wanaweza kuwa wakihitaji maji, na wakafunga maji, na watu walienda huko wakakaa karibu siku mzima wakitafuta kule wamefunga maji, sababu wanataka kusabotage. Kwa hivyo vile tungesema kutaka kuambia hata serikali kuu na kuambia president, hatutaki hizi kampuni za maji zifanye sabotage katika maji ambayo ni maji ya Murang'a na ni maji ambayo inawasaidia. Kitu ya mwisho, hii Northern corridor, Northern Tunnel corridor ambayo inapeleka maji Nairobi. Sisi sisemi ati mimi naipinga like a person, lakini vile ningesema ni hivi, kama kuna maji ambayo hiyo yote tunaona ambayo inataka kuenda Nairobi, tungeomba kabla maji tone moja hivi haijafika Nairobi, tungetaka mifereji kubwa sana pia iteremshwe Murang'a, ndio watu wa hizi area za chini. Unaona hapa ni Murang'a town, na hii ni mto Irati, hata unaona imeisha sababu imechotwa maji pande ya juu na hizi makampuni. Tungetaka maji kwanza ikuje Murang'a, sababu kuna area kubwa sana ambayo ni drought area ya Murang'a. Kuna almost like four constituencies. Hiyo ni moja ni Gatanga, ile ingine ni Maragwa, ile ingine ni hii ambayo ni pande ya chini ya Murang'a. Kwanza tupate maji, sababu hakuna vile tunaweza kuwa tunapeana maji yetu kunywa pahali ingine kama Kiambu ama Nairobi na Murang'a hatuna maji. Asanteni sana.
Sawa, shukran. Hao ni baadhi ya wananchi wa Murang'a na umeweza kusikia yale wanayotaka ili kaunti ya Murang'a ama watu wote Murang'a waweze kupata maji. Ni hayo tu kwa sasa.